Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Kama kiashiria kinavyoeleza, ni wasaa wa kumsikiliza kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Emmanuel Nley. Habari ya asubuhi kamanda.
Nzuri nzuri.
Karibu na utujuze hali ya ulinzi na usalama ya mkoa.
Hali ya ulinzi na usalama mkoa wetu Tabora inaendelea kwa shwari na salama kabisa. Hii ni kutokana na juhudi ya jeshi la polisi kufanya misako na doria mbalimbali na operation tukishirikiana na wananchi na taarifa mbalimbali tunazipata kwa wananchi. Napenda kuwashukuru kwa siku ya jana tuna mafanikio ya kutokana na operation na misako ambayo tumeifanya hapa katika wilaya ya Kaliua. Kwa siku ya jana tarehe 6 mwezi wa pili tufanya msako mkali katika hifadhi ya msitu wa Isawima ambao tulishirikiana na askari polisi pamoja na maafisa wa misitu na tuliwakamata watu watatu: Jacob Boniface Msukuma miaka 40, mkulima Isawima, Mganga John miaka 16, Msukuma mkulima Isawima, na Emmanuel Dugamawe naye ni miaka 18, Msukuma mkazi wa Isawima. Hawa tuliokamata wanafanya shughuli za kibinadamu ndani ya hifadhi ya msitu wa Isawima bila kibali, yani bila kufuata utaratibu wa kisheria. Vile vile katika msako wa jana tulifanikiwa kumkamata watuhumiwa wa makosa haya ya wizi wa utapeli. Ilikuwa tarehe 6 mwezi wa pili tulipokea taarifa au malalamiko kutoka kwa raia mmoja anaitwa Daudi Jafet Hussein. Huyu ni mwananchi na ni mfanyabiashara kutoka mkoa wa Manyara, wilaya ya Katesh. Alitupa taarifa kuhusiana na kwamba ameibiwa fedha taslimu shilingi milioni 20 kwa njia za kitapeli. Na utapeli uliofanyika ni kwamba alitapeliwa kwamba atatengenezewa fedha jumla ya shilingi milioni 20. Kwa hiyo alimtapeli na kumtengenezea noti bandia. Baada ya kupata hiyo taarifa, tulianza msako pamoja na operation ya kuwatafuta wezi wao. Baada ya operation kufanyika na kupata taarifa kwa wananchi, basi tufanya juhudi za kuwatafuta na kufanikiwa kuwasaka na kuwakamata watuhumiwa hao. Watu ambao tuliwakamata ni Juma Donald Kashirika, miaka 38, yeye ni mdali mkulima mkazi wa Rehani Ng'ambo hapa Tabora. Pia huyu mtu ana makazi mengine mkoa wa Mbeya. Na vile vile tulimkamata Musa Isaya Mwilu, yeye ni miaka 31, ni Mnyaturi, mkulima na mkazi wa Bihala Ng'ambo. Baada ya kuwakamata, tuliwafanyia upekuzi kwa mujibu wa sheria kwenye nyumba zao wanapoishi na kuweza kukamata vitu vifuatavyo. Katika upekuzi huo tulikamata na mabunda matano ya kutengeneza noti bandia yanayojulikana kwa jina la kato. Pia tulikamata bunda moja la karatasi nyeupe mfano wa noti. Pia tulikamata pesa taslimu shilingi 368,000. Pia tulikamata rimu moja. Pia tulikamata gundi chupa moja, tulikamata mkasi, tulikamata karatasi za foili. Pia tulikamata madawa ya kutengenezea noti bandia chupa tatu aina ya iodine. Tulikamata sellotape moja na pia tulikamata pikipiki moja mpya yenye namba za usajili MC 232 CCM. Pia tulikamata TV flat inchi 32 aina ya Sandra. Tulikamata sabufa aina ya latex na spika zake mbili na TV kitanda kimoja ambayo kipya na godoro lake. Lakini baada ya kuwahoji hawa kwa awali, walionyesha kwamba walisema kwamba wamekiri kuhusika na wizi huo wa kitapeli ambao walifanyia huko katika wilaya ya Katesh. Tunaendelea kuwahoji. Napenda kuambia wananchi wa Tabora wenye ambao walitapeliwa kutengenezewa fedha, basi ni vizuri wakafika kituo cha polisi wakatoa malalamiko yao na kuweza kuwatambua hawa watu. Na vile vile wale wanaoingia kwenye hifadhi za Isawima kule Kaliua waache tabia kuingia kwenye hifadhi za serikali bila taratibu, bila kufuata kibali.
Ni tukushukuru sana kamanda wa polisi na tukutakia majukumu mema.
Na Hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.